Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mwalimu Emilian Katubayemo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo, na niko mbele yako siku hii ya leo kukukaribisha katika mkesha wetu mkubwa ambao tutaufanya siku ya Ijumaa, Ijumaa ya wiki hii tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2025, na ni mkesha mkubwa sana na ni mkesha wa maombi ya wabeba riziki wa familia. Na inawezekana unanitazama uko Dar es Salaam, uko nje ya mkoa, na wewe ni mbeba riziki wa familia. Na mara zote nimekuwa nikisema mbeba riziki wa familia sio mzaliwa wa kwanza, ni mtu yoyote yule ambaye ana moyo na ndani yake anatamani kuona mabadiliko kwenye familia yake. Kwa hiyo Mungu ametupa nafasi ya kuandaa mkesha mkubwa wa maombi ya wabeba riziki wa familia. Mahali popote unaponitazama, mahali popote unaponisikiliza, na wewe ni mbeba riziki wa familia, ninakukaribisha sana tarehe 8 mwezi wa 8, yani Ijumaa hii kuanzia saa 2 kamili, na tutaanza kuruhusu watu kuingia mahali tunakufanyia mkesha kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12. Tunakukaribisha sana kwa sababu tunatarajia kuwa na watu wengi sana. Kwa hiyo jitahidi uwahi mahali popote unaponisikiliza na kunitazama, uko Dar es Salaam, maeneo tofauti tofauti ulioko, karibu sana. Watu watakuwa ni wengi, jitahidi sana kuwahi, na mkesha wetu utaanza saa 2 kamili sharp. Tutakuwa tunaanza kwa sababu tutakuwa na kusifu na kuabudu, maombi na maombezi, na usiku huu ni usiku wa kuvalishwa vazi la kibali, kwa sababu wabeba riziki wengi wa familia huwa wanashambuliwa na roho ya kukataliwa. Na kuna mtu unanisikiliza, unaandamwa na roho ya kukataliwa. Shetani asingetamani ukutane na watu waliotumwa kukusaidia au kukushika mkono ili uvuke mahali ambako utabarikiwa wewe na kisha uwe baraka kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, tunakukaribisha. Mungu akupe hiyo nafasi na utakuwa ni mkesha wa kihistoria. Na jitahidi sana kuja na familia yako, tutapata nafasi ya kuombea familia zetu. Kwa hiyo jitahidi sana, njoo na ndugu, njoo na familia, njoo na watoto, njoo na baba, njoo na mme, njoo na mke wako. Mungu akupe hiyo nafasi ya kufika. Na kwa wale ambao hautapata nafasi ya kuhudhuria, tutakuwa tuko hewani kwenye YouTube channel ya Mwalimu Emilian Katubayemo. Kwa hiyo Mungu akupe nafasi ya kutufuatilia, na kwa hakika hautabaki kama ulivyokuwa. Mungu wangu akubariki, na nitafurahi sana kukuona Ijumaa hii ya tarehe 8 mwezi wa 8. Mungu wangu akubariki na shalom shalom.